Sunna ya kurudi kutoka safarini. Hii swala inaitwa swala ya nafila muqayyada bisabab, dhatu sabab, ina sababu. Sababu yenyewe ni safari. Kwa hiyo mtu akiwa anatoka safarini, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake, ni vizuri anapoingia nyumbani aswali raka mbili. Ad-dalil hadithu Ka'b bin Malik radiyallahu anhu wa ardhah. Kisa kirefu kile ambacho tulikisoma kwa kirefu takriban safha page takriban kama 5 4 au 5 katika Riyadhus Salihin. Kisa kirefu katika tauba ya Ka'b bin Malik kule chini ya mlango wa tauba. Katika kile kisa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu alipokuwa anaelezea safari ya Mtume akirudi alayhi salatu wasalam min Tabuk, kutoka Tabuk anarudi Madina, alikwenda Tabuk kwa ajili ya vita jihad, ile jihad ambayo yeye hakuweza kushiriki, na ndio ikawa ni sababu ya yeye kukosa, akakosana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo yakatokea ile ambalo lilimfanya Mtume alayhi salatu wasalam kumpa itab yeye pamoja na wenzao wawili, akawaambia subirini mpaka tauba yenu ishuke kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kirefu cha tauba. Sasa Ka'b bin Malik alipokuwa anaelezea safari ya Mtume kurudi min Tabuk ila al-Madina, akasema kwamba alipoingia Madina fabadaa bil masjid, akaingia msikitini akasali rak'a mbili. Ka'b bin Malik radhiallahu anhu anasema kama ilivyokuwa kawaida yake akitoka safari. Kwa hivyo hii ni dalili kuonesha sunnat arruju' min safar. Mtu anapotoka safarini, mina sunna an yusalli rak'atayn shukran wa hamdan lillahi tabaraka wa taala, kwamba amerudi salama, Allah subhanahu wa ta'ala amekurejesha nyumbani, Allah alikuhifadhi safarini, alikuepusha na shari na albalaya na masaib ربما kanat litusibuk, lakin biamri Allah azza wa jalla wa qada'ihi wa hukmihi, Allah subhanahu wa ta'ala akakuhifadhi na hayo. Kwa hivyo katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea swala hizi mbili za sunna. Kwa hivyo tushike nukta hii ya ikhwan. Na Mtume alikuwa akiingia msikitini kuswali. Kwa hivyo yule anayetoka safarini, mina sunna, ikiwa wakati wake kurudi kutoka safarini imeambatana na wakati ambao misikiti iko wazi, ni vizuri aingie msikitini aswali raka mbili. Unaweka mizigo yako pale, unaiweka vizuri, alafu unaingia unaswali raka mbili, kisha unakwenda zako nyumbani. Hadhihi min sunanil huda sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sunna hii Waislamu tufanye bidii tuihuishe ikhwan. Baadhi ya ikhwa wanauliza, inatokea mara nyingi pengine Muislamu anapotoka safarini unakuwa ni wakati ambao misikiti imefungwa takriban saa 4 labda asubuhi, au saa 8, saa 9 vile takriban. Almasajid mughlaqa kama tunavyojua katika baadhi albuldan, ikiwemo mji wetu huu, pengine kwa ajili ya mambo ya usalama na kadhalika, kulingana na mipango ambayo inapangwa na wale wasimamizi wa misikiti. Kwa hivyo qala baadhi ulama, yule anayetaka kuhuisha hii sunna anaweza kwenda kuiswali nyumbani. Idha ta'adhara al-ityan bis-salah fi al-masjid fayati biha al-muslim wain yati biha al-muslim fi baitihi. Muislamu anaiswali rak'a zile mbili anapoingia nyumbani kwake.